Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Atanbihu thalithu, tukiendelea na tanbihi zetu, leo ni zindusho la tatu, ikiwa ni mwendelezo wa ibada yetu ya umra. As-sunnatu dukhulu min babi Bani Shaiba, ni sunna kuingia kupitia mlango wa Bani Shaiba kama ilivyotangulia huko nyuma katika darasa zetu. Kama faala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama fi hijjati alwadaa, kama alivyofanya hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ibada ya hijjati alwadai, hija ya kuaga. Wa hadha albabu, na mlango huu, yaqa'u jihata almas'a, upo katika upande wa kwenda matiti, lile eneo ambalo la sa'i ndio uko mlango huo. Wa yuqabiluhu alana ba'da iltisaq almas'a bilmasjidi, na sasa hivi baada ya eneo la sa'i lile kuungana na msikiti unakabiliana na mlango unaoitwa Babu Salam, mlango wa Salam. Nyie mnaokwenda basi mtaona majina haya yameandikwa Babu Bani Shaiba na Babu Salam. Milango hii inakabiliana. Liman dakhala minhu qasidan jihata alhajar ay jihata babi alkaaba, kwa yule ambaye ameingia kunako mlango huo akikusudia kwenda ule upande wa hajar wa jiwe jeusi au upande wa alkaaba, babi alkaaba, mlango wa alkaaba. Faman amkanahu dhalika fahasanun jamil, ambaye hilo litamwezesha basi ni jambo zuri sana na linapendeza. Waman dakhala min ayi jihatin ukhra, na yule ambaye atapata kuingia katika mlango wowote ule mwingine, fala ba'sa alayhi bimashiatillah, wala hapana shaka yoyote Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amependa Allah mtukufu. Atanbihu rabi'u, tanbihi ya nne, yushra'u fi tawafi al-umra fi haqqi al-muhrim al-qadim al-afaq al-ittiba' war-ramlu. Ni sheria katika kutufu umra katika haki ya yule mwenye kuhirimia umra hiyo akiwa katokea maeneo ya mbali, al-ittiba'. Al-ittiba' alishaeleza neno hili lina maana la kubadilisha mabega, kutoa kuliacha bega wazi la kulia na kuweka ile ihramu yako bega la kushoto, na vile vile kwenda matiti katika zile tawafu tatu za mwanzo. Naam, leo tutakuwa tumeishia hapa. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.